Haraka nikavaa nguo zangu, halafu nikaiweka ile funguo mfukoni, lakini nikaitoa. Nikajiambia mfukoni sio sehemu salama. Nikaimeza ile funguo. Baada ya kuimeza nikajiweka sawa. Nilipomaliza tu kujiweka sawa, vile ving'ora vikawa vimeshafika. Kufika, askari wengi wakiwa na silaha wakashuka, wakatawanyika eneo lote lile. Baadhi yao wakaingia mule ndani ya container. Waziri akachukuliwa na mimi nikachukuliwa. Mimi nikaingizwa kwenye ambulance na waziri mkuu naye akaingizwa kwenye ambulance nyingine. Tukatolewa pale tukakimbizwa hospitali. Mimi nilikuwa sijiamini kama huko hospitali ninapopelekwa nitakuwa salama, kwa kuwa nilikuwa na ile funguo tumboni mwangu. Nesi aliyekuwa ndani ya ile ambulance akawa ananiuliza maswali ya jinsi ninavyojisikia. Nikamwambia nipo sawa, mimi sina majeraha yoyote. Akaniambia sawa, nitatakiwa kufanyiwa vipimo, halafu kama nitaonekana nipo sawa basi nitaruhusiwa. Basi nikawa nimetulia tu, lakini najiuliza hivyo vipimo, hakutakuwa na kipimo chochote cha tumbo kitakachoonyesha tumbo langu kama lina funguo. Nikawa nina hofu sana. Mule kwenye ambulance nilikuwa nimekaa tu kwenye kile kitanda cha ile ambulance. Ambulance ikaendeshwa mpaka hospitali. Kufika nikashushwa, nikaingizwa kwenye chumba cha dharura. Nikawa naulizwa maswali na daktari huku nikifanyiwa baadhi ya vipimo. Nikawa nasisitiza sana kuwa mimi nipo sawa, sijapata jeraha lolote lile. Basi nikafanyiwa vipimo vyote vya awali vinavyostahili kufanyiwa mtu aliyetoka kwenye mazingira kama niliyotoka. Nikaonekana nipo sawa. Nikauliza naweza kwenda zangu? Nikaambiwa nisubiri kidogo, kuna daktari atakuja kuzungumza na mimi. Baada ya muda kidogo, kweli mlango wa kile chumba cha dharura nilichokuwa ndani ukafunguliwa. Akaingia mtu akiwa amevaa suti ya mikono mifupi kama za wale maafisa wa waziri mkuu. Alipoingia akaniuliza unaendeleaje? Nikamjibu nipo sawa, lakini moyoni nilikuwa nina hofu sana. Nikajiambia huyu asije akawa kama wale kina miwani, akataka kujua funguo ilipo. Yule afisa akaniambia, kwa kuwa hili tukio lililokufanya ukaletwa hapa lilikuwa ni tukio la siri, basi utatakiwa kuondoka hapa bila kutoa taarifa yoyote ile. Utatakiwa kutoweka tu. Tumia mbinu yoyote ile upotee, na kuwa makini usije ukaonekana wala ikajulikana kama ulipotea tu. Yule jamaa alipomaliza kusema maneno yale, akapiga hatua, akafungua mlango akaondoka. Mimi nikajiuliza natokaje hapa? Nikajiambia nijifanye naenda chooni au nafanyaje hapa? Nikajiambia mpaka huyu ofisa kaniambia hiki alichoniambia, kuna uwezekano mkubwa yale ndiyo yakawa maelekezo ya waziri mkuu. Nikajiambia haina haja ya kuendelea kupoteza muda hapa. Basi nikainuka kutoka kwenye kile kitanda pale katika chumba cha dharura, nikafungua mlango, nikapiga hatua kuondoka. Hatua kama 4 hivi, nikasikia nimeitwa kwa jina, Musa Zumba. Nikashtuka. Kugeuka, alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Alikuwa amevaa suruali ya combat na t-shirt nyeusi na kofia Kapelo nyeusi. Kugeuka nikaona simjui. Nikajiambia huyu simjui, asije akawa ni agent amepata taarifa kuwa funguo ninayo mimi. Basi nikaanza kupiga hatua kubwa kubwa kuondoka. Yule mwanamke naye akawa anapiga hatua kubwa kubwa kunifuata. Ikafika sehemu nikalazimika kukimbia. Yule mwanamke naye akawa ananikimbiza. Ilikuwa ni maeneo ya parking za ile hospitali. Nikakimbia huku nikiwa naangalia nyuma kumwangalia yule mwanamke anayenikimbiza. Nikajikwaa nikaanguka chini. Yule mwanamke akanifikia, akaniambia, inuka, usiogope. Kwa nini unakimbia? Nikamwambia niache. Akaniambia, mimi naitwa Nara, mwandishi wa habari wa kujitegemea. Usikimbie, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Nikashtuka, nikamuuliza umelijuaje jina langu? Akaniambia sitaki mtu yoyote aone nikiwa nazungumza na wewe. Mazungumzo nayotaka kufanya na wewe ni mazungumzo nyeti sana. Tukionekana pamoja itakuwa sio salama kwetu, tunaweza kudhurika. Yule dada akanipa kadi, akaniambia nyuma ya hiyo kadi kuna address yangu, hakikisha tunakutana eneo hilo leo usiku. Yule mwanamke akapiga hatua akaondoka, akaniacha nikiwa nipo pale chini nilipoanguka baada ya kujikwaa. Nikaiangalia ile kadi kwa nyuma, kweli ilikuwa ina address ya uwanja wa mpira wa mtaani kabisa. Nikajiambia anataka nini huyu mwanamke? Anajua kuhusu funguo au anajua kama funguo ninayo mimi? Nikajiambia waziri mkuu ameniambia atanitafuta. Atanitafutaje? Au ndio hivi ameanza kunitafuta? Nikajiambia mbona wananichanganya? Nikajiambia lakini mimi sijui chochote kuhusu hii funguo, na kwa vyovyote kama huyu mwandishi wa habari ananitafuta kwa ajili ya hii funguo, basi atakuwa anajua kuhusu hii funguo, kuwa ni funguo ya nini na ni kwa nini wanaitafuta kwa udi na uvumba. Nikajiambia inabidi nikutane na huyu mwandishi wa habari, inawezekana akanieleza mengi nisiyoyajua kuhusu hii funguo. Nikajiambia lakini natakiwa niwe makini sana katika hili. Basi nikainuka nikaondoka zangu, nikarudi moja kwa moja nyumbani kwangu. Mke wangu alifurahi sana kuniona. Watu wengi walishangazwa kuniona, huku ndugu jamaa na marafiki wakimshukuru Mungu kwa kuonekana kwangu baada ya kutoweka kwa siku 3 bila kujulikana nilipokuwa. Kiza kilipoingia tu, nikatoka nikaelekea kwenye ule uwanja ambao aliniandikia yule mwanamke nyuma ya ile kadi. Kufika nikakuta kuna watu wengi sana. Halafu kuna tambala kubwa limewekwa, watu wanatazama sinema. Nakumbuka ilikuwa ni filamu kuhusu malaria. Nilipofika nikawa nashangaa shangaa kuangaza macho kumwangalia yule mwanamke mwandishi wa habari. Kuangalia sikumuona. Wakati natembea tembea kuangalia pande zote za ule uwanja, nikahisi kushikwa shati. Kugeuka kuangalia, alikuwa ni mtoto mdogo mvulana wa kama miaka 10 hivi. Akaniambia, "Anko, unaitwa pale chini ya mti." Kukaza macho kuangalia, nikaona kapelo. Nikajiambia atakuwa ndiyo yule mwanamke mwandishi wa habari. Nikawa naenda huku na kaza macho kuhakikisha kuwa ni kweli yule aliyekaa pale chini ya mti ni yule mwanamke mwandishi wa habari, na je, yupo peke yake na mazingira yale ni salama kwangu?
Kuangalia nikamwona yule mwanamke yupo peke yake. Nikapiga hatua mpaka nikafika. Kufika nikamkuta yule mwandishi akiwa amekaa. Akaniambia karibu, karibu ukae. Na mimi nikakaa chini pembeni ya alipokuwa amekaa. Nilipokaa akaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia sijambo. Akaniambia nilikuambia mimi naitwa Nara, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea na nimekuwa nikifuatilia jambo kwa muda kidogo. Nadhani msaada wako unaweza kunisaidia nikaweza kuhitimisha juu ya jambo nililokuwa nalifuatilia. Nikamuuliza jambo gani? Yule mwanamke akasema jambo lililokufanya ukapotea kwa siku 3 bila kujulikana ulipokuwa, jambo ambalo ulikabidhiwa na Profesa Suka. Najua kila kilichotokea huko mlipokuwa kwa hizo siku 3, lakini sijui funguo anayo nani, na sijui ilikuwaje maafisa wa idara waliokuwa kule wote walikufa, ukabaki wewe na mheshimiwa tu. Kwa swali lile la yule mwandishi wa habari nikaanza kupata mashaka. Nikajiuliza, huyu dada amesema yeye ni mwandishi wa habari, amewezaje kujua kuhusu yaliyotokea kule kwenye kontena? Nikajiuliza na kwa nini anataka kujua funguo ilipo. Nikajiuliza, lakini amejuaje kama Profesa Suka alinipa mimi ile funguo? Nikajiambia kuendelea kukaa na huyu dada hapa chini ya huu mti ni jambo salama kweli? Nikajiambia lakini ngoja nimuulize maswali. Basi nikamuuliza yule dada, umejuaje kama profesa alinipa ile funguo? Yule dada akaniambia profesa mwenyewe ndio ameniambia. Nikashtuka, nikamwambia yule dada, baada ya profesa kunipa funguo hakuchukua muda, alifariki. Tena ilikuwa kati ya kunipa funguo na kufariki kwake hakuzungumza na mtu yoyote yule. Sasa ulijuaje kama ile funguo alinipa mimi? Yule dada akakaa kimya. Moyoni nikajiambia, huyu anataka kuniongopea, huyu sio mwandishi wa habari, kuna anachokitafuta, sijui ametumwa na nani. Nikajiambia na kuendelea kukaa hapa nilipokaa naye ni hatari kwangu, anaweza hata kuniua. Nikasimama nikamwambia mimi naenda, naona haya mazungumzo hayana faida yoyote kwetu. Yule mwandishi naye akasimama akanishika mkono kunizuia nisiondoke. Nikamwambia unataka kujua vitu kutoka kwangu, halafu wewe unaniongopea. Yule dada akaniambia sikuongopei, ninachokueleza ndio ukweli, na kama unataka kuendelea kuwa hai na kuwa salama, basi mimi ndio mtu pekee ambaye ni salama kwako kushirikiana naye kwa sasa. Nikamwambia yule dada niachie mkono wangu. Yule dada akaniambia kuna mambo mengi sana huyajui kuhusu hiyo funguo, utapata tabu sana kama bado upo nayo, utapata tabu sana au hata kufa kabisa. Yule dada aliponieleza vile, nikakaa kimya, nikatuliza haraka ya kuondoka niliyokuwa nayo. Nikajiambia swala la kutokujua mambo mengi kuhusu ile funguo ni kweli, na ndilo swala lililonifanya nikubali kukutana na yule dada pale uwanjani. Nilikubali nikiamini kuwa kukutana kwetu kutanisaidia mimi kujua kuhusu ile funguo. Nikamuuliza sijui nini kuhusu ile funguo, hebu nieleze.
Yule dada akaniambia hakuna mtu anayejua zaidi kuhusu ile funguo kunizidi mimi. Ukimtoa profesa, basi mimi ndiye mtu ninayefuata kwa kuijua ile funguo. Aliposema vile, nikajiuliza huyu dada anamaanisha au ni mtego tu ananitega ili apate anachokitaka kutoka kwangu. Nikamuuliza, unamaanisha nini unaposema hivyo? Yule dada akaniambia, kaa chini, kuna vitu hatuwezi kuongea tukiwa tumesimama, na ndio maana nilitaka tukutanie hapa, sababu ninaamini hapa ndio sehemu salama zaidi kuzungumza. Basi mimi kinyonge nikarudi kukaa pale chini pembeni ya yule dada nilipokuwa nimekaa. Yule dada naye akakaa chini. Tulipokaa nikamwambia na kusikiliza. Yule dada akaniambia, siasa ni mchezo mchafu sana, hasa siasa zetu za Kiafrika zimetawaliwa na mambo mengi sana: unafiki, usaliti, dhulma, uonevu na ubabe. Profesa Suka ni mwanasiasa mkongwe sana. Katika kipindi chote alichohudumu kwenye siasa, aligundua kuwa wanasiasa wengi wapo kwenye siasa kwa maslahi yao binafsi na sio kama wanavyojitanabaisha kwa watu. Kwa hiyo, kwa umahiri wake wa sayansi ya siasa, profesa akaamua kufanya tafiti. Alifanya tafiti kutaka kujua ni kwa nini wanasiasa wengi wameweka maslahi yao mbele na si maslahi ya umma, maslahi ya wananchi waliowapa kibali cha kuwatumikia. Aliifanya ile tafiti kwa namna alivyofanya, akaikamilisha. Sasa ili kuonyesha matokeo ya ile tafiti aliyoifanya na kuonyesha suluhisho ni nini, akaamua kubuni kitu ambacho kitathibitisha kuwa kweli wanasiasa wanajali maslahi yao kwanza kuliko maslahi ya mtu yoyote yule. Profesa alitoa taarifa kwa kila mwanasiasa mkubwa nchi hii. Alitoa taarifa kuwa yeye anaumwa, hali yake ni mbaya, atakufa muda wowote, lakini amepokea funguo ya sanduku la barua ambalo lina vielelezo vya kuonyesha madudu ya kisiasa aliyoyafanya. Hivyo afanye anavyoweza aje kuichukua funguo ile kabla yeye hajafa. Na hapo ndiyo balaa likaanza. Profesa ameumwa kwa miezi 3, na muda wote huo nyumbani kwake hapakukauka watu, na kila mtu aliyekuja pale alikuja kwa sura tofauti tofauti, lakini lengo lilikuwa ni kuja kuchukua funguo. Profesa kiasili hajaoa wala hana mtoto. Alikuwa akitumia muda wake mwingi kwenye tafiti na mambo ya siasa. Alikuwa ana misimamo ya kiutendaji na si kihanasa. Aliamini chochote kwa ajili ya kuinufaisha nafsi yako ambacho hakina maslahi kwa jamii ni hanasa, na kwake hanasa ilikuwa haina kipaumbele, na ndio maana alikuwa anaishi yeye kama yeye na watumishi wake wa kazi nyumbani. Nikamkatisha yule dada, nikamuuliza, kwa hiyo unataka kusema hilo sanduku la barua ndani yake hakuna madudu yoyote ya hao wanasiasa? Yule mwandishi akaniambia profesa alisema hivyo kwa Kuwatisha tu wale wanasiasa. Alitaka kuthibitisha tafiti yake kwa vitendo. Ile funguo haifungui chochote. Hakuna sanduku lolote lile la barua linalofunguliwa na ile funguo. Ile ni funguo ambayo profesa aliichonga tu kwa wachonga funguo. Wanasiasa wote ambao ni viongozi wa serikali walimkabidhi waziri mkuu jukumu la kuhakikisha funguo inapatikana. Na ndio maana nakuuliza, funguo anayo nani? Wewe au waziri mkuu? Sababu nyinyi watu wawili ndio mliotoka mkiwa hai kule mlipokuwa. Nikamwambia yule dada, kama ile funguo haifungui chochote, basi haina maana hata ukijua aliyenayo ni nani. Yule dada akaniambia ina maana sana ili kukamilisha tafiti. Nikamwambia profesa ameshakufa, tafiti ni ya nini sasa? Yule dada akaniambia profesa hajafa, yupo hai na anataka kuonana na wewe. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.